Asalamu alaikum, habari za saizi mabibi na mabwana, ndugu zangu, karibuni sana. Tunaendelea kupeana elimu ya nguvu ya asili, elimu ya viumbe vinavyoonekana na viumbe visivyoonekana. Tunaendelea kupeana elimu ya nguvu ya asili. Kwa jina naitwa Dr. Mama Kavumo. Tunaendelea kupeana elimu ya nguvu ya asili, nguvu ya jadi. Wapenzi watazamaji, siku ya leo nawapa elimu ya kiumbe. Kila siku nawapa elimu ya viumbe ambao ni wafalume wa majini, wakina Suleiman bin Daudi, wakina Makata, wakina Subiani, wakina Bahali. Tunaendelea, kuna viumbe vingi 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 mwenye Mungu ambaye ametujalia. Kuna kiumbe huyu anaitwa Barahatini. Kiumbe huyu Barahatini ni kiumbe mkubwa sana, ni kiumbe mwenye uwezo sana. Kiumbe huyu unaweza kushirikiana katika majambo yako wewe yoyote ambayo unahitaji. Lakini mara nyingi kiumbe huku ni aina ya viumbe. Kuna viumbe majini na kuna viumbe barahatini, lakini katika viumbe hawa majini na katika viumbe hawa tunaosema viumbe wanavyoonekana na viumbe visivyoonekana, kuna viumbe ambao ni majini, lakini katika majini hawa hawa pia kuna tawala na falume tofauti tofauti. Lakini huu pia ni utawala ambao ni utawala mwingine ambao unafanana na huo huo wa majini, lakini hii ni utawala nyingine ambayo asili ya viumbe hawa ni utawala mkubwa sana. Lakini namna gani pia unaweza kushirikiana kiumbe huyu Barahatini? Kiumbe huyu Barahatini ni kiumbe ambaye unaweza ukataka kushirikiana naye kwenye majambo. Aidha kwenye majambo hayo kuna unahitaji kumtumia katika ulinzi. Kiumbe huyu unahitaji kumtumia katika kuweza kumwadabisha mtu. Unahitaji kumwadabisha mtu, basi unaweza kumtumia kiumbe huyu. Kuna mtu kakutendea ubaya, ina maana kuna mtu ambaye amekufanyia dhuluma, unahitaji kumhadabisha, basi kiumbe huyu kuna vile ambavyo anaweza kuitwa ukamwandalia marashi, kwa sababu mara nyingi hawa viumbe wao wanatumia marashi au kuna vitu vingine ambavyo siwezi kuvisema hapa, lakini kama unahitaji kumtumia huyu kiumbe, basi naweza kukuelewesha ni vitu gani ambao mara nyingi viumbe hawa wanapenda kuvitumia. Kwa hiyo huyu kiumbe Barahatini kama unahitaji kushirikiana naye, sasa unahitaji kushirikiana namna gani? Kuna mtu ambaye ameweza kukudhulumu, kuna mtu ambaye unahitaji kukutendea kitu ambacho ni cha ubaya, lakini na sasa unahitaji na wewe kumtendea ubaya. Kwa hiyo unapomuita kiumbe huyu moja kwa moja anakuja, na unapomwagiza anakwenda kufanya kazi yako ndani ya muda mfupi tu, kwa sababu aina ya viumbe, napozungumzia viumbe wanavyoonekana na viumbe wasivyoonekana, ina maana viumbe hawa wamejaliwa uwezo, uwezo wao ni mkubwa sana. Kwa hiyo unapohitaji kushirikiana, labda unahitaji ulinzi, kwamba mtu yoyote anapokuja nyumbani kwako, anahitaji kuja nyumbani kwako, anahitaji kukutendea ubaya, basi unapokuwa umemiliki kiumbe huyu, hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kukudhuru, hakuna mtu yoyote, awe mchawi, awe ni mjambazi, amekuja nyumbani kwako, anahitaji kukuzuru, anahitaji kukuchukulia pesa, anahitaji kukufanyia dhuluma, basi mtu yoyote anapokuja kwa ubaya, kama ndani kwako umemweka kiumbe huyu, au kama kiumbe huyu unashirikiana naye, basi moja kwa moja, kwa sababu yeye tayari wewe umekuwa ni mshirika wako, anapoona kuna mtu yoyote anataka kuja kukufanyia ubaya, basi haraka sana anapokuja pale anaweza kuja kugeuza nyumba yako kuwa bahari, anaweza kugeuza nyumba yako ikawa kitu kingine chochote kile. Mtu huyu anapokuja kwako, basi anaweza asiweze kukudhuru, hatima yake akazulika yeye mwenyewe. Kwa hiyo wapenzi watazamaji, ninapozungumzia kushirikiana na viumbe wanavyoonekana na viumbe wasivyoonekana, nazungumzia kwenye viumbe wanaoonekana na wasioonekana. Viumbe wako ni wengi, ziko tawala nyingi, ziko koo nyingi, wapo pia kwa mataifa mengi. Kwa hiyo wewe mpenzi mtazamaji, unahitaji kushirikiana na hawa viumbe kwa ajili ya nini? Na kama ninavyoendelea kuwapa elimu, viumbe hawa tunaozungumzia, viumbe wote wa karne na karne, viumbe hawa wameumbwa na Mwenyezi Mungu, si ushirikina. Usiseme eti mimi nikishirikiana na huyu kiumbe nitaonekana mshirikina, nitaweza kuangamiza watoto wangu, nitaweza kuangamiza uzao wangu. Hapana, viumbe hawa wapo. Katika hawa viumbe pia, mpenzi mtazamaji, kuna viumbe wanaoabudu kama tunavyoabudu sisi, kuna viumbe wanaofanya ibada, kuna viumbe wanaomuogopa Mwenyezi Mungu, na ni viumbe wa heri. Kwa hiyo ukiona Umekwenda kwa mtaalamu, amekuelekeza kuna mambo sijui ya kuzuru familia, kuzuru watoto, kuzuru uzao, wazazi. Utambue huo ni utawala mbaya. Kama sisi binadamu tulivyo, kuna binadamu tulio wazuri ambao tunamwogopa Mwenyezi Mungu, tuna huruma na tuna hofu ya Mungu, lakini kuna binadamu vile vile pia ambao wakatili. Kwa hiyo hawa pia viumbe wako hivyo hivyo. Kwa mpenzi mtazamaji, usisite kuweza kushirikiana kupata ulinzi, kupata nguvu, kupata mamlaka, kuwa sehemu salama kwa nguvu ya asili Mwenyezi Mungu aliyokujalia, ukasema naogopa au nahofia nitaingia katika utaratibu mbaya. Mimi naendelea kukupa elimu, usiogope, usihofie. Kama una hofu ya hili jambo, basi usisite kunifanyia mawasiliano au usisite kuja kwangu mimi nikakupa elimu ya namna gani unaweza kushirikiana nao. Mpenzi mtazamaji, unaweza ukawa na kampuni yako unahitaji ulinzi, ukawa una biashara zako zinahitaji ulinzi, unahitaji kukua kiuchumi, unahitaji kuwa mtu mwenye mamlaka yenye mafanikio, lakini kuna watu tu ambao wanatumia njia mbaya kukushusha wewe. Acha kuwa na hofu, acha kuingia wasiwasi, au umeshatembea kwa wataalamu wengi hujapata mafanikio. Mpenzi mtazamaji, usisite kunitafuta mimi Mama Kavumo, nitakupa mlolongo na utaratibu. Mtambue kila kitu kina utaratibu wake. Hata kibinadamu wewe ukitaka mamlaka, lazima ili kufikia hayo mamlaka ufate utaratibu. Hali kadhalika hata kwenye huku kwenye utaratibu katika majini, katika mizimu, hata pia kwenye upande wa Mwenyezi Mungu kuna utaratibu. Kwa hiyo hakuna kitu kinachokosa utaratibu. Kwa hiyo ili uweze kufanikiwa ni lazima ufate utaratibu. Kwa hiyo wapenzi watazamaji wa chaneli yangu, kwa jina naitwa Dr. Mama Kavumo. Tuendelee kupeana nguvu ya asili. Naendelea kuambia nguvu za asili zipo ndani yenu, na mafanikio, utajiri, mali, mamlaka, kila mmoja binadamu aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu amepewa mamlaka ya kuvimiliki hivyo vitu. Lakini sisi sasa tumeingia kwenye hali ya kwamba vitu hivi ni vibaya. Yaani tunaacha asili yetu, tunaacha kusaidika na nguvu na mamlaka na utawala tulizopewa, tunaacha kusaidika na nguvu za asili tulizoachiwa na mababu zetu. Tumebakia sasa ile nguvu ya asili tumeifanya sisi kuwa laana, na ndio maana inakuwa haiwezi kutusaidia. Kwa hiyo wapenzi watazamaji, tuendelee kuifuatilia nguvu ya asili, tuendelee kuwa na ushirikiano na viumbe hivi tulivyojaliwa na Mwenyezi Mungu, ili tuweze kutoka kwenye umaskini, ili tupate ulinzi, ili tupate mamlaka, ili tupate mafanikio. Wapenzi watazamaji, karibuni sana. Kwa jina naitwa Dr. Mama Kavumo. Tuendelee kupeana nguvu ya asili, nguvu ya mamlaka na utawala zilizo ndani yetu. Msisite kuwasiliana na mimi kwa namba 0712 94 44 34. Endeleeni kunifuatilia kwenye chaneli yangu. Karibuni sana wapenzi watazamaji.